La kwanza niwapongeze sana Wizara ya Kilimo kwa ubunifu huu mkubwa. Mmekuja na ajenda kubwa na nzito ambayo mimi naamini itasaidia sana sekta ya kilimo. Hii uzinduzi wa usajili wa wakulima na mwongozo wa utoaji wa ruzuku ya mbolea, mimi naamini itakuwa mwarobaini. Sisi ambao tunatokea mikoa ya kilimo nyanda za juu kusini, moja ya eneo ambalo lilikuwa linatuletea sana migogoro hasa ya kisiasa ni kwenye utoaji wa ruzuku ya mbolea miaka mingi sana. Lakini kwa hii staili ambayo mmekuja nayo ya kidigitali, mimi naamini ndio staili ambayo itatatua tatizo hili kwa 100%. Nchi nyingi duniani zilizoendelea na ambazo leo tunapenda kwenda kujifunza kwao zimeendelea kwa sababu wana mifumo inayoeleweka. Kila kitu kipo kidigitali, kinachoingia, kinachotoka, kinachotarajiwa kuja, aliyepokea, aliyetoa. Mifumo ya manyo mara nyingi imekuwa ikiwa na shida sana, kwa sababu kuna upendeleo kidogo, kuna kusahau, kuna nini. Kwa mwisho wa siku inakuwa na matatizo mengi. Kwa Wizara ya Kilimo niwapongeze sana kwa huu ubunifu mkubwa ambao umekuja nao. Lakini la pili ambalo naweza kulisema, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wadau wakubwa sana wa sekta ya kilimo. Lakini sisi ndio wasimamizi wakubwa wa wananchi kule chini, ndio wasimamizi wa halmashauri, ndio wasimamizi wa tawala za mikoa nchi nzima, na ndio tumekuwa na watu wengi. Maana naweza kusema kama kuna ukiritimba mkubwa ulikuwa huko chini. Sasa moja ya ajenda kubwa sana tulionayo Ofisi ya Rais TAMISEMI na ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alituagiza mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kuongeza mapato katika halmashauri zetu. Hiyo ndio ajenda yetu kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais vile vile amekuwa akizungumza kila mahali na sisi wote tumekuwa tukimsikia. Moja ya ajenda kubwa nyingine ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni kukibadilisha kilimo, yani kufanya total transformation ya kilimo kutoka ulimaji ule wa asili kwenda kwenye kilimo cha kisasa. Hiyo ndio ajenda ya Mheshimiwa Rais, na hata mara ya mwisho aliizungumza. Sasa haya mambo mawili ni lazima yaende sambamba ama yaende pamoja. Huku sisi tunataka tuongeze mapato, tumekuwa na vyanzo vingi vya asili, lakini huku mama anataka kunyanyua kilimo. Sasa sisi tutaongezaje mapato? Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatarajia kupitia kilimo cha kisasa tutakwenda kuongeza mapato mara mbili zaidi ya malengo ambayo tumejiwekea. Sasa maafisa kilimo kule chini tunawasimamia, na moja ya agizo ambalo Ofisi ya Rais TAMISEMI tunalitoa na ambalo wamenituma kuja kulisema hapa ni kuwaagiza sasa maafisa kilimo wote nchini katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya wilaya mpaka katika ngazi za kata na kijiji, wote sasa warudi kufanya kazi yao ya kilimo wote. Na agizo hili tutalifuatilia. Ninalisema hivi kwa sababu najua huko chini watu hawafanyi kazi yao ya kitaalamu. Wengi tunakimbizana kwenye kukusanya mapato, tunakusanya katika kazi ambazo hazituhusu. Kwa hiyo sasa hivi hili ni agizo na tutalifuatilia katika utekelezaji wake. Na ninapotoa agizo hili, maana yake linakwenda moja kwa moja kwa wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa nchi nzima. Wakuu wa wilaya ndio wasimamizi wa halmashauri zetu. Sasa kwa sababu hili tukishalitoa hapa, manake wakuu wa wilaya kule chini ndio watakwenda kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya serikali ambayo tumeyatoa. Lengo la maagizo haya Ni kuhakikisha sasa malengo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika kubadilisha kilimo yanakwenda kufikiwa kwa vitendo na wala si kwa maneno. Kwa hiyo hilo niliona nilisema. Lakini pili, Wizara ya Kilimo na ajenda yao kubwa ya 1030 kwamba wanataka kuongeza ukuaji wa kilimo kwa 10% kufikia mwaka 2030. Sasa hili waweze kufikia, hawawezi kuleta maneno, ni lazima watu waende wakafanye kazi. Kwa hiyo kazi itafanyikaje? Kazi itafanywa na sisi. Jukumu letu kubwa litakuwa ni ufuatiliaji. Sasa kufikia mwaka 2030 sio mbali sana, muda wetu ni mfupi sana. Kwa hiyo tuna karibu naweza kusema miaka 7 sasa, kwa sababu sasa hivi tushavuka nusu ya mwaka 2022. Kwa miaka 7 hii inatakiwa iwe miaka 7 ya kufanya kazi, kila mmoja akatimize wajibu wake. Kwa hiyo hilo niliona nilisema. Na waheshimiwa ma-DC wote, sisi tunaamini katika utendaji kazi wenu. Na hata Mheshimiwa Rais anaamini katika utendaji kazi wa Mheshimiwa ma-DC pamoja na wakuu wa mikoa nchini. Sasa moja ya jukumu lenu sasa hivi ambalo na sisi tutakwenda kuwapima, ukiacha yale ambayo tumeshawaandikia, ni juu ya ufuatiliaji wa usajili wa wakulima, lakini pili na utoaji wa ruzuku. Tunataka tukaone kwa vitendo. Tunataka mwakani walau kuwepo na mabadiliko kwenye kilimo. Mimi naamini nyinyi mkitimiza wajibu wenu, na kwa sababu sisi tutawapima kwa kutumia kigezo hiki, basi ninaamini sasa yale malengo ambayo yamewekwa ya 1030 kila mmoja wako akiyatimiza, basi tutayafikia wote. Kwa hiyo nitoe rai kwa wote kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu. Na mimi pamoja na waziri wangu pamoja na naibu mwingine tumekubaliana kwamba kila baada ya utekelezaji, kila baada ya robo mwaka tutakuwa tunaita taarifa za kilimo ili kuweza kuona juu ya utekelezaji wake. Haitakuwa madarasa peke yake ama vituo vya afya ama barabara za TARURA, no. Tutakuwa tunakwenda mbali kwa sababu hili ni kitu kikubwa. Na watu wetu huwa mara zote ukitaka ufanikiwe ni lazima wewe unaitisha taarifa za kila mara. Na sisi tukiona taarifa, mnajua spidi yetu ni kubwa sana. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametuteua, bado nguvu ipo, tuna uwezo wa kufika mahali popote, dakika yoyote, sekunde yoyote, tutafika maeneo yote. Na